Ndugu wanahabari, leo tarehe 1 ya mwezi Julai mwaka 2022 nilazimika kukutana nanyi ili kusudi kuweza kuwaomba mtufikishie salamu zetu kwa wananchi wa wilaya ya Bukoba, hususan katika kata ya Kashai. Pale kumetokea kidogo hali ya kama ya sintofahamu hivi katika zahanati yetu ya Kashai, ambako wananchi walipatwa na hasira na kutaka pengine kufanya vitendo vya kuchukua hatua, lakini tuliwasihi waweze kuwa na subira, na kwa kweli walituelewa, na mpaka tulipofika na kuweza kuona tukio ambalo baya ambalo lilikuwa limejitokeza ambalo limefanywa na watumishi wachache wa idara ya afya wasiokuwa waaminifu. Sasa ni kwamba tukio lenyewe limejitokeza kama ifuatavyo. Majira ya saa 10 na dakika 12 usiku wa manane au alfajiri, nilipigiwa simu na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kashai Harisi akinifahamisha kwamba wako kwenye zahanati yetu au kituo cha kutolea huduma za afya cha Kashai, ambapo kulikuwa kuna mama mmoja afahamikaye kwa jina la Agnes Marceli Maltini mwenye umri wa miaka 26, mjamzito. Alifika pale akiwa na uchungu akitaka kujifungua, lakini wale hawakumkuta mlinzi, na walivyogonga ni kwamba hawakufunguliwa. Mwenyekiti wa mtaa wa Kashai Harisi alijaribu kuweza kuzunguka upande wa pili akiwa na kijana mmoja, akamwomba yule kijana aruke fence ili kwenda kugonga kwenye wodi walikokuwa, ambayo inasadikika wauguzi walikuwa kwa ndani yake. Muuguzi alipotoka akaambiwa, tufungulie mlango, tuna mama mjamzito anahitaji kupata huduma, asaidiwe ili aweze kujifungua. Ni kwamba muuguzi huyo pamoja na mwenzake hawakuweza kufungua, waligoma katakata, na hata walipoambiwa wazungumze na mimi kwa njia ya simu, waliitwa na mwenyekiti wa mtaa wa Kashai Harisi, waligoma kuzungumza na mimi. Ndipo nilipolazimika kuweza kuwasiliana na mkuu wa polisi wilaya OCD Bukoba, nikamwambia aniletee gari na askari kusudi niweze kufika kwenye eneo hilo la tukio. Nawashukuru sana askari na jeshi la polisi ambao walifika kwa wakati. Nilitoka nyumbani kwangu majira ya saa 10 hiyo, nikafika eneo lile la zahanati ya Kashai majira ya saa 10 na dakika 38. Nimekuta kweli kwanza pakuwa na mlinzi. Tumegonga sana na mimi nimeita kwa sauti ya juu nikiomba wale wauguzi waje wafungue geti ili kusudi tuweze kuingia. Hawakufungua. Lakini wakati huo nimefika, huyu Agnes nimekuta wakiwa wameshamuondoa na akiwa amejifungulia pale nje getini na kumpeleka katika kituo cha afya cha Zamzam ambacho sasa hivi kina save kama hospitali ya wilaya au kama hospitali ya manispaa. Nimekuta tena kuna mama mwingine akijifungulia getini tukimshuhudia, anaitwa Asnati Adam Isa mwenye umri wa miaka 33. Tukio hilo na hilo ambalo lilikuwa limetangulia yamenisikitisha sana mimi kama mkuu wa wilaya ya Bukoba. Na matukio haya kumekuwepo na taarifa mara nyingi, tukiwa hata kwenye vikao vya utekelezaji wa ilani wamekuwa wakizungumza kwamba wagonjwa wanapofika kwenye zahanati na vituo vya afya baadhi huwa wanagonga, wanaomba wafunguliwe, hawafunguliwi. Manesi na waganga wamekuwa wanakaidi kuweza kusikiliza vilio na wito wa wagonjwa au wajawazito wanapofika kwenye vituo vya afya. Nilikuwa nasubiri nije nipate ushahidi ili kusudi tuweze kuchukua hatua. Leo nilipotaarifiwa ndio maana sikuona sababu ya kuweza kuchelewa. Nimeukatisha usingizi, ikabidi niondoke majira hayo ya saa 10 usiku. Nimelikuta tukio, nimelishuhudia mwenyewe. Sasa nina maagizo yafuatayo kwake mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Bukoba. La kwanza, watumishi waliokuwa zamu na hatua za kinidhamu zichukuliwe dhidi yao, na taarifa ya utekelezaji wa maelekezo haya inifikie mezani kwangu kabla au si zaidi ya tarehe 6 ya mwezi wa 7 mwaka huu wa 2022. Watumishi hao ambao wanatakiwa kusimamishwa kazi na kuchukuliwa hatua za kinidhamu ni Bi Letisia Kukutebesa Muganyizi mwenye umri wa miaka 45. Wa pili ni Binkwaya Haruni Mashigani mwenye umri wa miaka 42. Wasimamishwe kazi. Mkurugenzi, na kuelekeza hapa, nenda kawasimamishe kazi watumishi hawa na hatua nyingine za kinidhamu ziendelee kama kawaida pasipo kuathiri misingi iliyowekwa kisheria. Ya kuwa zamu, ila alivyokuja pale, ambaye naye ni muuguzi anaitwa Linus Bariebaza Maxus mwenye umri wa miaka 32, Alikuwa anajaribu kuweza kupotosha. Namwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Bukoba kumwandikia barua ya onyo kuepuka kutoa taarifa za uongo mahala popote pale, ili kuhakikisha kunakuwa na tija kazini siku zote tunapokuwa tunatekeleza wajibu wetu. Na iwapo utaona kwamba kuna makosa mengine kutokana na tukio hili, makosa ambayo yatakuwa yamefanywa na huyu Linus Bariebaza Maxius, usisite kumchukulia hatua. Kazi kwako. Lakini nyongeza katika fanye kwenye zahanati ya Kashai ni kuwabadilishia vituo vya kazi watumishi wote katika zahanati au kituo cha afya cha Kashai walio overstay, waliokaa kwa muda mrefu, akiwemo mganga mfawidhi wa zahanati hiyo au kituo hicho ambaye inaonekana amefanya kazi pale sio chini ya miaka 7 na amekuwa inchaji wa kituo hicho kwa takriban miaka 2, aondoke kwa sababu anaonekana ni mzembe. Na watumishi wengine wote ambao walio overstay waondoke. Ilikuwa niseme na hawa wawili kwanza wahamishwe, lakini kwa sababu wana makosa na tuhuma zao ngumu ambazo nimeshuhudia wakikaidi, hata mimi mbele yangu na askari aliyeruka geti wakiwa wamefunga kwenda kuwagongea, wanaitwa waje mbele yangu, wamekataa kuja. Hawa wahamishwi, wasimamishwe kazi, uchunguzi wako uendelee mkurugenzi, na hatua za kinidhamu zichukuliwe.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawakaribisha wahitimu wote wa kidato cha 4 waliofaulu kuchagua na kutuma maombi ya kujiunga na Chuo cha Maji kwa muhula wa mwaka wa masomo 2022-2023 utakaoanza mwezi Oktoba 2022 katika ngazi za Basic Technician Certificate na Ordinary Diploma katika fani zifuatazo: Water Supply and Sanitation Engineering, Hydrology and Meteorology, Hydrogeology and Water Well Drilling, Irrigation Engineering, Water Quality Laboratory Technology na Sanitation Engineering. Kwa kampasi ya Singida, fani zinazotolewa ni Water Supply and Sanitation Engineering na Water Quality Laboratory Technology. Sifa za kujiunga: mwanafunzi awe amemaliza kidato cha 4, awe na ufaulu kuanzia alama D4 na kuendelea. Alama D3 ziwe katika masomo ya sayansi, yani hisabati, fizikia, kemia, biolojia, jiografia, kilimo na engineering science. Aidha, D2 na National Vocational Award NVA Level 3 katika eneo la uhandisi na rasilimali za maji. Tuma maombi ya kujiunga na chuo bure kwa njia ya mtandao kupitia www.waterinstitute.ac.tz. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 30 Julai 2022. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu nambari 0673679352 au 0747900904 au 0735900907 na 0755900905.